Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'di. Na ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naomba niwakaribishe tena katika majlisi yetu hii yenye kuleta mafundisho mbalimbali ya tiba mbadala au tiba za asili. Hapo utajifunza namna gani ya kuweza kushughulikia majini, namna gani ya kuweza kujua ilmu ya pete, ilmu ya nyota, mambo ya kumvuta mpenzi na mambo kadhalika ambayo yatakuwa yanahusiana na fani hii. Naam, na wacha tuendelee tu na somo letu la pili katika mlolongo huu wa herufi. Japo nimeelezea kiuchache ile tuliyopita, herufi ya alifu ina mambo mengi sana. Kwa hiyo nijaribu kuelezea kiuchache ili niwe nadokeza dokeza tu watu waweze kujua maana ya hizi herufi nini. Na leo nitagusia pia herufi ya pili, herufi namba 2 au herufi ya pili na namba yake pia huwa ni 2. Kwa hiyo nitaigusia hii kidogo leo kama ambavyo niligusia ile alifu. Herufi hii ya B inatamkwa B au ni sawa na herufi B. B. Herufi hii ina asili ya udongo, siku yake huwa ni ya Ijumaa na inawakilisha nyota ya ng'ombe au athauru tunaita. Nyota ya ng'ombe ni nyota ya pili katika ule mlolongo wa nyota zote 12 na asili yake huwa udongo. Na herufi hii mimi kwa leo nitaelezea matumizi yake baadhi tu, sio yote. Nitaelezea matumizi yake. Unapochukua herufi hii ya B hii hapa, ukaiandika kama ambavyo unapoiona hivyo, ukatafuta karatasi yako nyeupe ambayo haina mistari, mfano hii karatasi nyeupe, halafu ukatafuta na dhafarani nyekundu, na kinajaribu kuelekeza vile vitu ambavyo mtu itakuwa ni rafiki kwake au ni rahisi kimatumizi, sielekezi vile vitu vigumu vikawa vikakushughulisha. Kwa hiyo naelezea kitu kile ambacho kitakuwa kina wepesi na urahisi kwa mtu yoyote kuweza kujisaidia ile haja yake. Na herufi hii utapochukua ukaandika katika karatasi nyeupe siku ya Ijumaa saa 8 kamili baada ya salatul Jumaa, anamaanisha siku ya Ijumaa saa 8 kamili, ukachukua herufi hii ya B, hii herufi ya pili, ukaiandika katika hiyo karatasi nyeupe kwa kutumia dhafarani mara 40. Mara 40, maanake utaziandika herufi 40. Mfano utaandika B B 10 mstari wa kwanza, halafu 10 mstari wa pili, halafu 10 mstari wa tatu, halafu 10 mstari wa nne, itakuwa zimeshatimia 40. Ukishaziandika ukatafuta udi, mafusho ya udi, ukaweka, ukaandaa mkaa wako, ukafukiza udi herufi hii. Halafu utakapofukiza herufi hii udi na kutamka juu ya bahati zako, juu ya kupendwa kwako, juu ya mikosi yako, juu ya nuksi yako, juu ya mabalaa yako ya aina yoyote ile, tumia herufi hii, andika mara 40 katika karatasi, ifushe na udi na unuizie vile unavyotaka, lakini sharti iwe siku ya Ijumaa saa 8 mchana. Utapotumia herufi hii ukafukiza vizuri, ukaandika vizuri, halafu ukaitengenezea kombe, maana yake ukatafuta bakuli lako la maji au sufuria au chochote, ukaitia karatasi hii ikafutika maandishi yale ndani ya maji, ukenda ukakoga, basi wallahi summa wallahi, herufi hii inavuta bahati, inarudisha bahati zilizopotea, inavuta bahati iliyo mbali, inaondoa mikosi ya mtu, inaleta mapenzi kwa watu. Herufi hii unaweza hivyo hivyo 40 ukaikoga ukamnuizia fulani, nataka fulani anipende, basi inaleta mapenzi kwa yule unayemkusudia. Herufi hii unataka ukubalike kazini kwako, unaweza ukaandika hiyo hiyo mara 40 saa hiyo hiyo siku hiyo hiyo, ukaikoga katika mwili wako, basi ukaweka mapenzi kazini kwako, ukaweka mvuto kazini kwako. Ina mvuto wa ajabu sana herufi hii unapoitumia.
kama vile inavyotakikana siku yake, kwa kufuata siku yake na mafundisho yake, halafu na taratibu zake. Kwa siku ya Ijumaa huwa inaleta bahati sana. Na vile vile herufi hii utakapoichukua ukaiandika mara 100 katika karatasi nyeupe, ukaiandika mara 100, ukachukua hii tafrani na karatasi nyeupe, alafu ukaandika B B B mpaka zitimie 100, alafu badala yake ukenda ukaitengeneza kombe, maana yake ukaitia kwenye maji mpaka ikafutika, yale maji yakapiga urangi wa hii herufi, halafu uende ukamwagie sehemu, kwa mfano nyumba yako, au shamba lako au kiwanja chako au sehemu au duka lako, basi utavuta baraka, utavuta bahati nzuri. Kama kwa mfano unauza sehemu, basi utavuta wateja maeneo unakusudia. Kama kwa mfano duka lako, basi watakuja wateja, ukamwagia yale maji ambayo yametokana na herufi hii au lile kombe. Basi kama nyumba yako utavuta baraka, itakuwa ina baraka, hata upate 1000 itakusaidia, na itakutoshelezea. Maana ndo baraka, ndo maana ya baraka. Baraka unapokuwa nayo au unapobarikiwa, hata uwe na kidogo kile, lakini kinakuletea mafanikio. Lakini usipokuwa na baraka, hata uwe na milioni haikutoshi. Kwa hiyo ni nzuri sana kuitumia utakapoandika mara 100, halafu ukaenda kumwagia sehemu, basi sehemu hiyo itapata baraka. Kwa mfano kama shamba, basi mavuno yatakuwa kwa kasi na yatakuwa mengi na yatakuletea mafanikio. Kwa mfano nyumba yako, basi uchumi wa ndani mle wa nyumba yako utaongezeka, utaimarika na utakuwa vizuri. Na kama itakuwa watu wanapoteza poteza labda ndani ya nyumba, kupoteza poteza vitu, utapotumia herufi hii ukaimwaga ndani ya ile nyumba, ukaizungusha yale maji yake, maana ukawa unaimwagia ile nyumba unaikosha, basi zitakaa baraka zake, kipato kitaongezeka na kupotea potea itapungua. Na ikiwa shamba lako umemwaga ndo kama hivyo, ikiwa kiwanja unakiuza, basi ukienda kumwaga utaleta baraka, maanake kitakuja na wateja watakuja watu tofauti tofauti kwa ajili ya herufi hii. Alafu herufi hii sasa unapoitamka, sasa tunakwenda kwenye matamshi, hiyo ilikuwa ni kuandika. Utakapoitamka herufi hii mara 200, ukianza bismillahirrahmanirrahim, ukaanza b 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 b, ukiitamka tu mara 200, alafu uende ukakutane na mtu yoyote yule ambaye ulikuwa una haja naye, labda kwa mfano ulikuwa unataka uende ukakope, labda kwa mfano ulikuwa unataka, una shida ya kitu, unataka umfuate mtu lakini unataka akusaidie na si vinginevyo, maanake akusaidie bila kukunyima. Unaweza ukaitamka hii ukaenda ukakutana naye, basi akakusaidia juu ya kile unachokikusudia. Herufi hizi ndugu zangu, labda niwaambie tu kwamba zina siri kubwa. Hizi Qur'ani, sura zote zile za Qur'ani na kila kitu basi kimetokana na herufi hizi. Hata wewe maneno yako utakapoyatamka, basi uhakikishe maneno yako yametokana na herufi hizi. Kwa maana hiyo zimebeba siri nzito ndani yake. Kwa hiyo inshallah Mungu atatujalia tujifunze ili tuweze kujua zaidi, kujua ule undani na kujua zile siri zake. Naam, herufi hii vile vile utakapoichukua ukaiandika katika kiganja chako cha mkono wa kulia, ukikiandika katika kiganja chako cha mkono wa kulia ile ile mara 40, halafu kiganja hicho ukenda ukamgusa mtu yoyote wakati wa kumsalimia, basi yule mtu atakuwa maridhia kwako. Mfano kama ni mpenzi, basi atakusikiliza juu ya kile unachokikusudia. Kama una labda una ugomvi na mtu na unataka usuluhishane naye, basi ukiandika kwenye kiganja chako na ukenda ukamgusa tu yule mtu, haijalishi labda amekupa mkono au umemshika kichwa chake au umemshika bega, sehemu yote, alimradi ukamgusa kile kiganja ambacho umeandika herufi hii mara 40, basi atakuwa maridhia, atakuelewa, atakusikiliza. Kama mna ugomvi atakusamehe, na kama mlikuwa mnagombana gombana kila siku, ugomvi utapungua, na mambo yatakwenda vizuri.
Nitaelezea tu kila herufi, nitaelezea mambo matatu ambayo unaweza ukayafanya. Na pia katika upande wa tiba, labda magonjwa, herufi hii ni mujarab sana katika magonjwa ya kichwa, magonjwa ya koo, bandama, ulimi, vidonda vya ndani, mujarab sana. Unaweza ukaiandika bismillahirrahmanirrahim ile ile 40 ukaiandika kwenye karatasi, halafu ukanywa lile, basi likakusaidia katika maradhi hayo. Hata kwa mfano itapotokea kichwa chako kimekuwa kikiumauma sana, pia kwa wale ambao wanataka kuongeza mwili wanajiona haipunguzi, ya kupunguza ile namba moja ukitaka kukonda, namba moja. Lakini hii namba mbili kwa wale ambao hawana hamu ya kula labda, au unataka kidogo uingie nyama, inategemea mtu na kila anavyopenda. Kuna wengine wanaweza kawa wembamba lakini hawapendi wembamba wao. Kwa hiyo unaweza ukaiandika herufi hii mara 40 vile vile, saa ile ile, siku ile ile, halafu ukainywa ikiwa umekunywa kwa ajili ya kwa Mwenyezi Mungu akuletee rutuba katika mwili wako, kama ambavyo unaitupa katika konde ikaleta mavuno, kama ambavyo unaiweka kwenye nyumba ikaleta baraka, basi na kwenye mwili wako vile vile italeta siha na afya njema. Naam, kwa leo naomba niishie hapo. Biidhnillahi tutaendelea katika majlis nyingine, katika madrasa nyingine itakayofuata, na niwakumbushe tu kusubscribe, ku like, ku comment ili channel yetu iendelee kuwa hai, tupate kufahamishana mambo mbalimbali. Tutakuja, tumeanza tu na haya mafundisho, lakini yatakuja mambo mbalimbali, mafundisho mbalimbali. Sasa hivi tumeingia hapa, lakini tukitoka hapa tutakuja kuingia katika elimu nyingine ambazo zitakuwa kubwa zaidi. Na katika channel yetu hii hatutakuwa tukificha kitu, na tutakuwa tukielezea kwa uwazi kabisa. Kila mtu ambaye atabahatika kujifunza swala somo letu liende likamsaidia. Naam, wa hadha salam wal afwa minkum. Naomba tukutane tena katika majlisi nyingine inshallah.